Niweze kuipongeza tume. Unajua, moja kati ya kitu ambacho pia watu walikuwa wanatarajia siku ya leo katika tume ingeweza kuwataja watu, kuwatuhumu watu aidha ambao waliwashawishi watu ama waliratibu hizo ambazo ni vurugu kama jinsi ambayo tume imetafsiri, basi ingekuwa na listi na wengine walitegemea labda ingekuwa kwamba ambao walihusika na kuwapiga watu risasi waweze kujua kwamba ni wakina nani, lakini tume haijaweza kuja na hiyo listi na imeeleza pia sababu kwa nini haijaweza kuorodhesha watu, ila imeeleza tu sababu zilizopelekea yale yote ambayo yamefanyaje yametokea kwa uchunguzi ambao waliufanya, sababu ambao waliweza kuzibaini. Huenda ingetoka listi hivi sasa hivi pengine hali ingekuwa tofauti, mapokeo yangekuwa tofauti.
Wakati nafuatilia uwasilishaji wa ripoti hii katika nilisikia sentensi inayosema tunamtaka Samia wetu tunayemfahamu, as if kwamba nilipoingia alikuwa Samia mwingine na sasa ni Samia mwingine. Nataka niwahakikishie Watanzania, mimi ni Samia yule yule wa 4R, ni yule yule wa 4R. Ninachoomba ni ushirikiano wenu katika kutekeleza hizo R4. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, au it takes two to tango. Kwa hiyo mkimtegemea Samia peke yake afanye, hayaendi, lakini mkinipa ushirikiano mkubwa, ndugu zangu, tutafika tunakoelekea.
The Bantu, The Bantu.